Walilolazimika kulitekeleza alfajiri ya leo. Utawahurumia wakivumilia kijibaridi cha gharika inayoremba kote nchini. Tegemeo lao, yaani biashara zao, hazikusazwa, kilio kikianza na wakubwa hadi kwa wadogo. Wanyama hawakusazwa pia, wakishangaa vipi binadamu akageuka na kuwa hayawani licha ya kuishi nao kwa umoja. Ndizo shughuli mseto zilizowapambaukia wenyeji wa mtaa wa Mathare. Kiini cha uhalifu ni genge la wahalifu lililovamia eneo hilo na kuchoma. Eti mwenzao amepigwa na kuuawa na watu wasiojulikana, lakini badala ya kufuata sheria, lao ni kuwageuza walalahoi wenzao kuwa wahanga. Waathiriwa wakianza shughuli za kukusanya wanazoziita mali zao. Utaita mabati makuukuu, ila ndio rasilimali ya vibanda vinavyokuwa nyumba zao. Hakuna aliyetaka kunena nasi kwa hofu anajulikana, ila nyuso zao zikisomeka wazi. Wanaugua ndani kwa ndani. Itakuwa safari tena kutafuta makao, na huku gharika ikivamia dunia, basi lao ni ombi kuwe na amani na uhasama unaochipuka ufike ukingoni. Ni wazi kulipiza kisasi si kutatua matatizo yetu, lakini wanapoendelea kuhesabu hasara, lao ni moja, kwamba kuwe na amani, kwa sababu amani ndio mwanzo wa kutatua matatizo yetu. Job Mwaura, Citizen Nipashe, katika mtaa wa Mathare hapa jijini Nairobi.